Mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Pius Msekwa hapa anasimulia zaidi kuhusu yale mengi aliyoyashuhudia kwa macho na kujifunza kutoka kwa Mwalimu Nyerere, ikiwa pamoja na masuala ya uongozi imara, lakini pia akieleza kwamba ni wakati wa viongozi kuendelea kujifunza kwa yale ambayo aliyafanya Mwalimu Nyerere. Tutazame kwa pamoja sehemu ya mahojiano hayo.
Miongoni mwa wachache waliovuna busara za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni spika mstaafu Mzee Pius Msekwa, si tu katika maisha ya kawaida bali pia katika malezi ya kiuongozi. Hapa nafika nyumbani kwa Mzee Pius Msekwa. Shauku yangu kubwa ni kwanza kufahamu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni nani hasa katika siasa za Tanzania.
Alikuwa ni binadamu kama binadamu wengine, lakini yeye alijaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na kipaji cha kuongoza nchi yetu kutoka ukoloni kuingia kwenye uhuru, na baada ya hapo akamuongoza Mwalimu Nyerere kusimamia maendeleo ya nchi yetu baada ya kupata uhuru. Na hayo yameandikwa mara nyingi na wengi, yamesemwa na mara nyingi na yanarudiwa rudiwa katika majukwaa, katika vipindi kama hiki tunapokumbuka kifo chake.
Kuhusu ukaribu wake na wananchi, Mzee Pius anasema Mwalimu anakumbukwa kwa namna alivyokuwa anatoa nafasi kwa wananchi kumfikia kirahisi ili wawasilishe changamoto zao na kwamba hakupenda kujikweza.
Alitoa mbwembwe za barabarani zinazo wakati rais anapokuwa katika gari, mtu wote tunazijua, vimulimuli, magari karibu matatu mbele, matatu nyuma. Yeye akasema sitaki mbwembwe hizo, nitachukiwa na watu wote wa Dar es Salaam kwa sababu hiyo, na wengine itabidi sasa wajenge utaratibu wa kupiga simu Ikulu asubuhi kuuliza kama rais leo ana safari yoyote ya kutoka Ikulu. Na hata katika maisha ya nyumba aliyoishi, maisha yake kwa maana ya makazi yake kwa hapa Dar es Salaam na nyumbani kwake Butiama. Dar es Salaam hakutaka kukaa Ikulu, anasema ile ilikuwa ni nyumba ya wakoloni. Sasa mimi sitaki na wakoloni walikuwa ni watu wanajitukuza, wanajitenga na raia wengine. Anasema mimi nitajenga nyumba yangu mwenyewe. Ndio akakopa hela benki kujenga nyumba ya pale Msasani. Na ilipokamilika akaishi huko miaka yote. Ni nyumba ya kawaida tu.
Mzee Pius anasisitiza vijana kuachana na siasa zenye kuibua chuki na badala yake kufanya siasa zenye kujenga na kuunganisha watu.
Wanaoingia kwenye siasa wasibuni ya kwao. Siasa zinatekelezwa kwa mujibu wa miongozo iliyopo. Kuna sheria zinataka siasa ziweje, zinazuia siasa za chuki, siasa za uongo. Yale yote yamepigwa marufuku na sheria na miongozo iliyopo. Ushauri wangu ni kwamba vijana hawana haja ya kuhangaika kutafuta wafanye nini. Yameandikwa katika miongozo, yanaelezwa na viongozi wetu mara kwa mara katika hotuba zao. Wakisikiliza na kuzingatia kwa ukamilifu yale wanayoambiwa, mambo yao yatakuwa mazuri katika ushiriki wao kwenye siasa za nchi hii.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Florian Godwin wa EATV.
Naam, bila shaka Florian, umekuwa miongoni mwa watu ambao pia wamevuna busara kutoka kwa Mzee Pius Msekwa.